Sawa kabisa.
Tunatamani kuzisikia hizo sera lakini na mipango sasa ya Chama Makini.
Kwanza, jambo la kwanza, sisi Chama cha Makini tumejipanga kwenda kwa wananchi.
Ndio.
Ndio.
Jambo la kwanza. Na jambo la pili, tutawafikia wananchi. Tutawafikiaje na uchumi ikiwa hivi katika chama?
Mm.
Ndio.
Kuna mpango
Mkakati.
Mm.
mkakati ambao tayari tumeshauweka kama Chama cha Makini.
Ndio.
Kwa kila mkoa tayari sasa hivi wanaendelea na michango.
Mhm.
Kila mkoa, mikoa yote 31.
Mm.
Viongozi wa mikoa tumeshawapa maelekezo na wanaendelea na michango ambayo inakusanywa.
Mm.
Hiyo michango maanake mimi mgombea urais pindi nikifika kwenye mkoa, maanake zile fedha ndo zitatumika kwenye mikutano yangu yote na matumizi yote yatamhusu mgombea urais kwenye mkoa husika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana huo mpango tu tulivyouweka, ndio maana naamini ya kwamba
Mhm. Mm.
Okay.
nitafika mikoa yote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar.
Okay.
Na tayari nimeshawa promise wananchi pindi wakinichagua kitapofika Oktoba 25, nimesema dhahiri shairi, kwanza elimu itakuwa ni bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Jamaa kikuu
Chuo kikuu.
Mm.
ni bure.
Bure.
Na pia jambo jingine nimesema huduma ya afya,
Mm.
kuna bima maalum nitaianzisha ambayo hiyo bima itaitwa Makini Care,
Okay.
Mm.
ambayo ni kwa kila Mtanzania.
Mm.
Swala la kilimo hilo ndio tumeliweka kipaumbele. Chama cha Makini, unajua kirefu cha Makini, Makini ni kifupi, lakini kirefu chake ma inasema ni maarifa,
Mhm. Mm. Maarifa,
Maarifa,
ki inasema ni kilimo,
kilimo.
kilimo,
ni inasema nishati.
nishati.
Kwa sasa sisi swala la kilimo hatutalivalia njuga.
Aha. Mm.
Nishati
Swala la nishati sasa ndani ya kilimo hapo, kwa maana yake tutakwenda kutumia mashine kwenye kilimo
Mm.
za kisasa.
na tumesha kisasa kabisa, na tumesema ni marufuku Mtanzania kutumia jembe la mkono,
Mm.
Okay.
ni marufuku. Na wakati huo huo ahadi yangu pia nimezungumza zaidi shahidi ambayo iko kwenye ilani pia kwamba Watanzania vijana wenye umri wa miaka 21, kila kijana atapatiwa ekari 5.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Wow.
Oh.
Okay.
Ekari
Tano.
5.
5
Mm.
Keki hiyo tunagawana.
hiyo kila kijana.
Mm.
Na nimefanya research, nimegundua Tanzania tuna vijana milioni 21 na kama na pointi 3.
Ndio.
Lakini katika hao vijana sio kwamba wote watajikita kwenye elimu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa sisi pia tutakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda. Kwa hiyo kuna vijana watakwenda kwenye viwanda, wataenda kuchapa kazi kwenye viwanda. Kuna vijana wengine watapata ajira serikalini. Kwa hiyo tunakwenda kuzalisha ajira za kutosha serikalini.
Mm. Mm.
Kuna vijana wengine sasa ndo watajitoma kwenye kilimo, na tutakuwa hatuna mswalie mtume kwenye kilimo, kwamba tumesema pembejeo, kwamba tutahakikisha pembejeo zinakuwepo muda wote, na tutaanzisha kilimo cha umwagiliaji.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo Tanzania sisi hatutokuwa tunafikiria swala la chakula, itakuwa ni marufuku.
Morning Bantu.